Let's get to know. Anasema anaitwa Paul Odhiambo. Paul Odhiambo. Hey, leo tunaingia Jodala. Paul amekasirika huko kwa WhatsApp, karibu atapiga nduru. Wacha tumsikie, right? Ndani ya chama, let's do this. 0719739487 kwenye WhatsApp na kwenye SMS ni 24047 na ukiachwa achika. Wacha tupigie Paul kwanza tusikie shida iko wapi, si ndio? Haya. Ndio hiyo, wacha tupigie Paul. Haya, ndio hiyo Paul inaingia. Paulo!
Hello. Yes.
Habari ndugu yangu.
Salama sana.
Ushafunga kazi? Nasikia we ni mtu wa taksi, ushafunga kazi?
Sijafunga kazi bado.
Bado uko on?
Tunapambana, tunapambana pambana.
Habari ya Kisumu?
Kisumu kwema tu.
Mko sawa eh? Kunanyesha kama Nairobi?
Sana. Tunashukuru, tunashukuru. Kuna nyesha nyesha hapa na pale, siku zingine pia iko hivyo tu.
Eh. Haya, huu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 na ukiachwa achika chemba.
Oh, nice. How are you?
Na nimeona I'm good baba. Nimeona umenitumia message kwenye 24047 ukaniambia Dr. Ofweneke, nataka kuachana na bibi yangu. What is the problem baba?
Sasa shida bana, huyu mi naona kama hatuelewani, hatuendani.
Shida iko wapi? Shida ilianzia wapi?
Kuna sehemu fulani fulani tunakosana, na naomba sasa kama mtu mwanaume kama umejaribu ikashindikana, unakubali imeshindikana bwana.
Okay.
Mambo hayaendi jinsi yanavyofaa.
Yalianzia wapi? Mambo ilianza kuharibikia wapi mwana?
Samahani?
Mambo ilianza kuharibikia wapi?
Mambo ilianza imekuwa kuwa wajua tena hii mambo ya nyumba, mnang'ang'ana, mnasumbuana sumbuana kidogo kidogo hapa na pale. Imekuwa ni something progressive, imeendaenda for some time. Wajua huyu tumekuwa karibu miaka 8.
Miaka 8, 8 years.
Yes.
Ehe.
Si ati hata karibu, ni miaka 8 haswa.
Ehe.
Tuko na wenzetu tumekuwa tuking'ang'ana,
Ehe.
watoto.
Ehe.
Sasa iko hivi, huyu bibi yangu ama huyu ambaye sasa, kwa vile mi roho imetoka, sitaki sasa kumuita bibi yangu.
Ehe. Eh. Eh. Kwa hivyo ni huyu ukiachwa achike, ehe.
Sasa tumekuwa ako kichwa ngumu bana. Nang'ang'ana, nimeng'ang'ana kama mwanaume, naona tukizidi hivi labda sasa itakuwa ni shida na serikali.
Unasema hasikizi chochote.
Alafu pia anatembea tembea pia.
Eh. Kutembea na nani Paul?
Nimefanya uchunguzi wangu, nimejua karibu watu wawili, zaidi ya watu watatu wale nimeona, nimejua nikafanya uchunguzi wangu.
Hey, hey. Unasema analala na watu watatu wengine.
Naam, sasa shida iko hapa.
Hey.
Wengine hata ni rafiki zangu.
Marafiki zako wapi Paul?
Sasa unajua, kwanza kazi ya taxi hii nimeanza nikiwa pale Nairobi.
Hey. Okay.
Hapo Buruburu.
Ehe.
Sasa mimi nimeona nang'ang'ana bana, kama mwanaume unang'ang'ana, unatafuta hata angalau vitu kidogo kidogo hapa na pale, watoto wasikue fuku, wasilale njaa na bibi kwa nyumba asikose.
Ukweli, ukweli. Eh, ukweli.
Nikaingia hii chama ingine huku tu tunaita Jopap.
Jopath, eh.
Sasa sisi kama watu wa taxi tunaitana hivi kidogo, tunasema leo angalau nilijenga 500, wacha niweke hii kwa chama.
Eh. Eh.
Nikatafuta chama huko, wanakujaga nyumba yangu kwa vile iko na nafasi iko kubwa kidogo enzi hizo.
Eh. Eh.
Nikaita wenzangu tukakaa hapa, naona na flat na wao tu.
Okay. Very unfortunate.
Ana flat na wao, kuna mmoja kabisa hao nao flatting ilizidi, wakaenda nikapata evidence.
Kwamba kuna kitu, kuna jambo kati yao.
Samahani?
Ukapata kumbe kuna kitu between the two of them.
Oh, uko sauti ya chini, sikusikii vizuri.
Nasema ukapata kumbe kuna kitu kati yao wawili.
Nikapata, nika confirm naye akakubali, akathibitisha.
So sahi ako wapi?
Nilimwacha na huko, nilimwacha tu na huko. Unajua ilikuwa shida sana, nikaona mimi sasa na hii nyumba na memories na kila kitu, wacha mimi nihamie niende Kisumu.
Eh. Eh.
Kwanza ni yeye alitoka.
Kwa hivyo ulimwachia Nairobi.
Alitoka kabisa, lakini sasa kutoka na watoto pia wako, tuko na watoto wawili wasichana, Rita na Tracy.
Sasa na wao pia unashinda umewapeleka shule leo, sijui mmeng'ang'ana, yeye anataka kuwachukua. Sasa tena wewe unataka kuwachukua shule, nao wanajua ni wewe uliwapeleka. Sasa unajua imekuwa shida.
So wewe unataka mwachane kabisa?
Sitaki maneno yake tafadhali.
Haya.
Kama kuna venye unaweza mwambia zaidi ya vile nimemwambia, tafadhali sitaki kabisa, sitaki maneno yake mimi.
Haya. Kwa hivyo sasa Paul, shikilia hivyo. It's unfortunate what happened, hiyo ni vibaya.
Okay.
Wacha tumpigie simu. So wewe shikilia hapo usiongee mpaka nikwambie uongee.
Sawa sawa.
Sawa sawa?
Nitashukuru mzee, nitashukuru.
Haya, wacha tumpigie haya. Nasema anaitwa Angela ama nimeona nini?
Anaitwa Angela.
Angela Okoth, haya. Sawa sawa. Kwani hao avocado wanatakanga nini? Haya. Chukua, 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 chukua. Angela chukua.
Hello?
Angela?
Yes, hello.
Sasa, hi, how are you?
Fine, thank you.
Uko sawa kabisa?
Niko salama.
Nimekupigia wakati mbaya ama uko sawa unaweza ongea?
Niko sawa. Ni nani tafadhali?
Huyu mimi naitwa Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Okay.
Na nimeambiwa nikupigie na unajua jamaa anaitwa Paul.
Sorry, Paul, my ex ama?
Oh, pia wewe already ni ex eh?
Yeah, ni anatakaje?
Kwa niambia tu nikupigie nikuongeleshe nikujulie hali.
Okay.
Ni nini ilifanyika kati ya wewe na Paul kwanza before nikupatie message?
Okay, Paul, mi actually mi sitaki story zake because that guy hatuko tunaelewana, ako tu commanding, as in kile kenye anasema ndo anataka ifanyike. And yet mimi sasa hakuwa ananisikiza. Alafu the last time I find him sitting on us with our neighbor hadi sasa.
Basi yeye anasema
Sasa yeye anataka tuongeaje?
si anasema ndio ulicheat ulilala na watu watatu wenye kwa hiyo taxi nini ya group.
Really, okay, as much as ni kwa sababu hakuwa ananipea hiyo attention. I needed that attention, lakini hakuwa ananipea hiyo time.
Lakini niuze ukweli Angela, kama alikupatia attention na wote wale ni watu wa taxi. Kwani huyu alikuwa anatoa attention wapi saa ngapi? Na mwenza na watu wanafanya kazi pamoja.
Kwa sababu hakuwa ananisikiza. Okay, Ofu, this I needed someone to listen to me. So every time nilikuwa naenda kutafuta mtu wa kunipatia a shoulder to lean on.
We, Angela, wacha uongo. Mr.
And every time I started someone to give me a shoulder to lean on, it's ina end up too evil.
Ebu Angie, Paul is on the line.
So it wasn't my mistake.
Paul, unaulizaje? Unamuulizaje?
Sasa mi nauliza hivi.
Hey.
Kwanza wajua Andy anadanganya.
Yeah.
Kitu cha kwanza umesikia yeye mwenyewe amekubali. Mimi nimefanya uchunguzi wangu, si ati nimeambiwa.
Hey.
Nimefanya uchunguzi wangu nikajua kama huyu fulani na fulani na fulani na anawajua na jina yeye.
Eh.
Nikamuuliza. Sasa hizi mambo ya sijui sipeani attention ni uongo. Unajua sasa kama mimi nimesema siwezi nikampeleka, siwezi nikamnunulia sijui hiyo nguo anataka ya shilingi 10,000 achukue hii ya 200.
Sasa, sorry. So after wewe kufanya uchunguzi ukaamua it should be our neighbor, si ndio?
Kwa vile mimi niko na watoto, lazima niangalie familia yangu, lazima niangalie angalau wakae poa. Sasa yeye bora tu apate mtu anaweza mfanyia, anaweza mnunulia hiyo nguo yako sawa. Yes, Ali.
Ni ukweli Angie?
Not really, hapana, hakuna venye mimi nitakaa na mtu anisikizi, alafu ako anasikiza ideas zangu.
What do you mean by not really?
What the hell are we doing in that house?
Ni idea gani ulikuwa nazo?
Ni nini tunafanya seriously? Yeah?
Ni idea gani? Sema ni idea gani hizo ulikuwa nazo? Maanake mi kama ni idea za maana, mimi nani nisisikize?
Au unanisikiza, au unanisikiza nikikwambia tufanye anything yenye itatusaidia au nisikizi.
Sema ni idea gani hiyo ulikuwa nayo?
Oh, you're just all over, like you're so commanding, au nipei time.
Sawa, ongea, ongea, ongea basi nikusikie.
You're not giving me time to express myself.
Ndio hiyo.
Alafu sahii unakaa na watoto aje, how would you stay with baby girls?
Why would I give you, wewe mtu unaenda you even that loose, unaenda huko ukisumbuana na wanaume za watu.
Mimi nataka watoto wangu, Paul. I want my kids.
Mbona nikutrust na watoto wangu?
Hakuna vile nakuachia watoto wasichana.
Hawa watoto ni watoto wasichana, alafu wakianza kuona venye wewe mwenyewe unatembea huku na huku una misbehave, unadhani watapata utawapatia
Mimi sitembei. Okay, what if
Hii tabia ni ukweli?
example gani?
tungekuwa not really.
Angela, is this true that you are sleeping with those men?
What if this guy angedecide tukae chini tuelewane, we talk about issues, ningeenda kukuwa nao watu wote wenye anasema.
Kwa hivyo unakubali kwamba ulilala na wanaume watatu ndani ya ndoa yako?
It doesn't matter, Ofweneke, it
Zaidi ya watatu, sio
Hey, it
doesn't
watatu, zaidi ya
matters.
matter.
watatu.
Aya, na wewe Paul, ni ukweli ulikuwa unalala na neighbor?
Na jirani.
Hizo ni mauongo.
Really, ni uongo na nilikupata kwa bed na yeye aje sasa?
Anajua kabisa kitu ilifanya tukakosana.
So you're the one lying.
Hiyo ingine anasema sijui ya neighbor, hiyo ni uongo kabisa.
Kwa hivyo hakuna story kama hiyo.